Mtazamaji wa Manara TV, jina langu ni Victor Ford Mwakabungu. Hapa nipo ndani ya ukumbi mkubwa kabisa wa kihistoria ambao unapatikana jijini Dar es Salaam, unaitwa ukumbi wa kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere, JNCC. Niko hapa ndani ambapo leo ni Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi ya Tanzania ambayo imefanya kikao na wahandisi ambao wameongozwa na Bodi ya Wahandisi Tanzania kujadili mambo anuai. Pengine umekuwa ukijiuliza maswali mengi, ni wakina nani ambao wanajenga madaraja? Mbona Watanzania hawaonekani huko? Nani ambaye anatengeneza barabara? Kwa nini Watanzania hawaonekani huko? Lakini umekuwa ukijiuliza maswali mengi, ni wakina nani ambao wanatengeneza majengo makubwa ya kiserikali? Kwa nini ni wageni na wahandisi wa Kitanzania hawaonekani huko? Hilo ni swali ambalo Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Tanzania alijiuliza na kuiagiza Bodi ya Usajili ya Wahandisi Tanzania ikae chini na kuangalia ni kwa namna gani itaenda kutengeneza waandishi wazalendo wa Kitanzania ili kwenda kujenga miradi mbalimbali nchini. Manara TV imezungumza na mkurugenzi huyo, vile vile imezungumza na katibu Aisha Amor kutoka Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi Tanzania, ambaye na yeye alikuwa na haya ya kusema.
Fani ya uhandisi ni moja ya kichocheo kikubwa sana katika uchumi wa nchi yetu, katika kukuza uchumi. Kwa hiyo lengo la kikao hiki hasa kwa pamoja ni wahandisi washauri wa wako wameitwa hapa, watajadili kwa pamoja jinsi gani sasa tunaona ushiriki wa wahandisi washauri wazalendo katika miradi mikubwa inayoendelea sasa hivi ya kitaifa. Wengi wamekuwa nyuma kwa sababu hawawezi kukidhi matakwa ya ushindani katika fani ya kihandisi. Zinapotangazwa kazi kubwa wanakuja, kwa sababu kazi zetu tunatangaza kwa makampuni yote international. Kwa hiyo za kwetu zinashindwa kukidhi matakwa ya ushindani.
Kuna changamoto ya makampuni yetu bado ni madogo kwa maana ya uwezo wa kusimamia miradi mikubwa. Kwa hiyo sababu mojawapo ya kukutana leo na wadau au wahandisi ambao ni washiriki katika miradi, nitaka kujifunza kujua kutoka kwao vitu gani vinasababisha kampuni zetu za ndani hazikui. Na haya ni maagizo maalum kutoka kwa waziri, kwamba waziri wa ujenzi na uchukuzi, kwamba tuangalie ni sababu gani zinapelekea makampuni yetu kutokua. Kwa hiyo lengo la mkutano huu ni kuwasikiliza changamoto na mawazo kwamba tufanye nini ili kampuni zetu zikue.
Mimi ni Engineer Bernard Kavishe, ni Registrar na CEO wa ERB. Leo tumekutana na wahandisi washauri ambao wapo makampuni pamoja na individuals. Lakini pia tumealika na walaji wa hizo huduma zao. Kama mnavyofahamu, dunia imebadilika, uchumi umekua, miradi imekuwa mikubwa na mingi zaidi na ya namna nyingi zaidi. Kwa hiyo kuna umuhimu sasa na sisi kujitathmini. Leo tunazungumzia sekta ya wahandisi washauri. Wahandisi washauri ni wale wanaobuni miradi, wanaichora, wanaiandika, wanaisimamia. Sasa hiyo sekta kwa kiasi fulani na kwa kiasi kikubwa imedorora. Na ikidorora maana yake nini? Ikidorora maana yake wale waliofanya vizuri katika nchi zao wanakuja wanachukua kazi hapa hapa nchini kwetu. Sasa hiyo sio sawa. Kwa hiyo tarehe 16 Novemba mwaka jana, waziri wetu Profesa Makame Mnyaa Mbarawa alitoa agizo kwamba sisi kama chombo kinachosimamia wahandisi tufanye tathmini kwamba shida iko wapi na kifanyike nini ili kukuza hii sekta. Kwa hiyo tulianza siku ile ile, tumefanya study tukakuta ni kweli na tulikuwa tunalifahamu kwamba sekta hiyo imedumaa, na imedumaa kwa sababu nyingi. Mojawapo ni jinsi walivyojiorganize. Kuna kitu kinaitwa corporate governance, utawala bora wa makampuni. Kampuni linabidi liwe na bodi, liwe na utawala, liwe na mahusiano ya kazi, liwe na mikataba, liwe linafuata sheria, linalipa kodi. Kadiri kampuni linavyokuwa na misingi na mifumo, ndio linazidi kuaminiwa kwa kazi kubwa, kwa sababu kuna kitu kinaitwa riski. Unapodili na kampuni ndogo, haina usimamizi wa ndani, haina oversight, haina bodi, haina maandishi, haina maelekezo, unaogopa kumpa kazi. Kwa hiyo kazi kubwa tunajikuta tunazipoteza.
Lakini lingine, ujuzi wa usimamizi wa miradi. Consultants wetu wana ujuzi mkubwa wa kihandisi, lakini kuna ujuzi unaitwa ujuzi laini, usimamizi wa miradi, usimamizi wa usalama, usimamizi wa afya, usimamizi wa mazingira, haki za binadamu, ushirikishwaji wa walemavu, wakina mama, vitu kama hivyo ni muhimu kwa dunia ya leo. Kwa hiyo lazima sasa tukae chini tuseme tumekwama wapi, tupakwamue, tutakwamua vipi? Tutabadilisha sera zetu, tutabadilisha sheria, tutabadilisha miongozo. Kwa ujumla, kwa kizungu inaitwa framework. Na sisi kama bodi sasa hatutasimamia tu uhandisi, tutasimamia na mifumo, tutasimamia na utawala bora, tutasimamia na kupeana kijiti. Kama umeona leo watu wengi ni watu wazima pale. Hatujaona vijana. Nani watachukua kijiti kile? Kwa hiyo tutasimamia yote yale. Na tutaweka madaraja sasa, kwamba kuwe na daraja la katikati, daraja la chini, daraja la juu. Ile itasaidia ukuaji wa makampuni. Ukiwa daraja la chini utatamani kwenda daraja linalofuata. Lakini vile vile wateja watajua, aha, nikidili na daraja fulani inaendana na vihatarishi, riski zilizopo kwenye uwekezaji. Kwa hiyo tutaweka madaraja yale. Na tukifanya namna ile, makampuni yatakuwa, na yakikua yatachukua nafasi yao katika nchi yao. Lakini vile vile na yatatoka nje, yataanza kwenda katika nchi za Afrika Mashariki, katika nchi za kusini mwa jangwa la Sahara na dunia nzima. Kwa hiyo lengo letu kubwa leo, mtegemee mabadiliko. Ndani ya miezi 6 tutakuja na rasimu mpya za taratibu na za mfumo wa usimamizi wa haya makampuni katika dunia ya leo. Kwa hiyo tutabadilisha pia vigezo, ule ule mlango umebana. Ndio maana unakuta katika wahandisi wa professional wako zaidi ya 6,000, lakini wahandisi wote wako kwenye 26,000. Wengi wale 6,000 wanaweza wakawa consulting kama tutafungua ule mlango zaidi, yale masharti yasiyokuwa na maana tukayaondoa, tukaweka masharti yenye maana. Kwa sababu pia miaka pia sio maana sana. Lazima kuwe na
Mtazamaji wa Manara TV, hayo ni maneno kutoka hapa JNCC, ukumbi wa kihistoria kabisa ambao umebeba kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere. Kwa upande wake mkurugenzi wa bodi ya wahandisi Tanzania, huyu msajili wa wahandisi, amesisitiza kwamba Tanzania itaweka vigezo, itaweka madaraja ya wahandisi wa Kitanzania ambao watakuwa wazalendo kwa ajili ya kusimamia miradi ya Kitanzania. Tutegemee kuona magorofa na madaraja makubwa ya Tanzania yakitengenezwa au yakijengwa na wahandisi kutoka hapa Tanzania. Lakini vile vile kwa upande wake katibu ambaye amemwakilisha waziri mwenye dhamana ya kuhakikisha anahakikisha kabisa sekta ya ujenzi na uchukuzi wa Tanzania inaimarika, Aisha Amora, amefika hapa na amezungumza na kuwaasa Watanzania kuangalia kiu ambayo serikali ya Tanzania inayo kwa ajili ya kupata wajenzi ambao ni wahandisi wazalendo wa Kitanzania. Hii ni Manara TV na jina langu ni Victor Ford Mwakabungu. Asante na kwaheri.